Kwa mfano, mtu analia hali ya uchumi ni mbaya, lakini hata ukimuuliza kwa miezi 3 anatumia shilingi ngapi hajui.
Wengi tupo.
Ukimwambia andika hela yote inayopita mikononi mwako kwa mwezi mzima, atajikuta ana milioni 10, lakini hana kitu chochote.
Hivi ni possible, eh?
Wewe jaribu kila hela inayopita mikononi mwako, hata ya kupewa na rafiki, hata akikupa 100, 200, iandike. Alafu niambie in 3 months una shilingi ngapi? Huyo unayelia we maskini, utakuja kujua tatizo sio maskini, tatizo ni tabia yako.
Okay.
Pesa inayopita kwako ni nyingi mno, lakini unasubiri hela nyingi, ile ndogo huiconsider.
Yeah. Na hatujalelewa kwenye mfumo wa kutambua pesa.
Hakuna, hatujalelewa hivyo. Hayo ni mambo ambayo hayatoki chuoni. Ndio maana nakwambia mtu ni mhasibu, kasomea uhasibu, lakini bado ni masikini, pamoja na kwamba amesomea pesa. Kinachoingia pale ni tabia. Mshahara wako unautumia kwa hiyo tabia. Pesa za kampuni unatunza kwa sheria. Ndio maana huendi mbele.
Sheria na tabia
Ni muhimu sana sana sana. Ndio maana unaona.